Na hapa tunataka tuangalie kanisa ni nini,
Na hano tunatumahyo kanisa ngeteke.
na moja kwa moja tunaenda kuona kanisa ni nini.
Emu kwemu turakomahe kanisa ngeteke.
Kanisa ni mkusanyiko wa wale walioitwa.
Ekanisa ni mugutano w'abantu barababerekerwa.
Kanisa siyo jengo,
Ekanisa etango temagache.
lakini kanisa ni mkusanyiko wa watu ambao wametengwa na kuitwa.
Lakini ekanisa na umugutano w'abantu babatoro hamwe kukoberekerwa nenoko.
Wameitwa na Mungu.
Kukoberekerwa nenoko.
Kwa sababu ya muda,
Ukugira yumuda
tunaona kwamba kanisa,
turamahege kanisa
Mungu alimtuma Ibrahimu kutoka kwa jamaa yake na nchi yake
Enoko akamutuma Ibrahimu gukurwa goka yaye
ili kuishia, yani kuanzisha taifa ambalo ni taifa la Mungu.
igawanse wibitane ekekele yene nokwe.
Yani Ibrahimu atoke katika nchi na jamaa yake
Iga Ibrahimu arutena wiki goka yaye n'inchi yaye
aende katika jamaa asiyoijua na nchi asiyoijua
ai wiki goka yende ratamanyire ni kibara kende kiratamanyire
kwa ajili ya kuumba taifa lingine teule,
iga wiki gukora tena wiki kibara kende kibiki kitabu kenoko.
teule la Mungu.
Amina.
Yaani aende kufanya wale watu wakamjue Bwana.
Iga igukora abantu bara bamanye noko.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Ibrahimu aliteuliwa
Kwa hiyo tunamaiga Ibrahimu wiki na chaboywe.
kwa ajili ya kufanya watu wamjue Mungu.
Iga gukora abantu bamanye noko.
Kwa hivyo Mungu ametuita kutoka kwa wengi wasiomcha Bwana.
Iga kwa hiyo noko aratubirekera gukora kwa bantu abari batamanyire noko.
Anatuweka katika viwango vingine.
Aratotola wiki ku biwango binde.
Hiyo inakuja kama neno la mtumishi wa Mungu katika wimbo
Imihigo cha wiki kama ing'ana yomukorane no noko kuwiki.
ya kwamba kanisa ni wewe,
Iga ekanisa nuwe.
mtu ambaye ameteuliwa,
Omuntu arananyora achaboywe.
yeye yule ambaye amebadilishwa,
Orananyora achenchiwe.
amewekwa katika viwango vingine.
Aturi ku biwango binde.
Mtu ambaye anaitwa kanisa ni mtu ambaye amebadilika, amewekwa kwenye viwango vya kimungu, ametoka katika viwango alivyokuwa.
Omuntu arakobirikirwe ekanisa. N'omuntu arachencha. Atoro ku biwango binde iguru. Arusiwa ku biwango byarenge.
Kuna watu ambao walikuwa katika viwango vya dhambi,
Abantu abali baringi ku biwango bichi by'amabaka.
lakini wamerudishwa katika viwango vya kimungu.
Lakini baringirwa ku biwango by'enoko.
Abrahamu anaitwa, anaambiwa na Bwana, ondoka katika viwango ulivyo, katika viwango vya jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha,
Ibrahimu araberekerwa. Aratebiwa n'enoko. Alitoka ku biwango biroringe. Ku biwango byo byeka yao. Ogenda wiki kumugigura nakoroki.
na ule mji utaufanya.
Wagongwe.
Nisomewe hiyo Matendo
Matendo 15:17
15:14.
14, Biblia imeandikwa, Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo mwanzo alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Simeoni ametueleza hapo mwanzo vile Mungu alivyotengeneza wateule,
Simeoni atote ebiri kale hayo. Kebulino kwa kole ya bahuro.
jinsi alivyoteua, jinsi watu walivyochaguliwa.
Kehare no kwa huyu. Kehara abantu bachabuyu.
Mpendwa, ulivyo hapa siku ya leo
Omuhancho kebululingi hano usikorole.
sio hivyo ulivyokuwa awali.
Tekehara waringi kale habuhe.
Lazima uelewe mahali ulipo ni pengine, mahali ambapo ulipo saa hii ni mahali pengine, taifa ambalo unashughulika nalo ni lingine.
Lazima wele wiya arulingi nondu. Akarulingi sasi kuna sandi. Ikibara kero kusoka kale kwenye kindi.
Lazima utumike katika taifa hili ambalo ni taifa la Mungu.
Lazima wiki ukolekane ukibara kino. Kile kinoku.
Lazima ufanye kazi ya Mungu kama vile Bwana anavyopenda.
Lazima ukole no kwegasi. Kehari no kwanchi.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema.
Kehari ngane no kwibugamba.
Inaendelea inasema.
15.
Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. 16. Baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko agongo.
Mataifa ambao jina langu limetajwa kwao,
Ibibara birinarene horo.
nitahakikisha kwamba mahali ambapo palikuwa pamepomoka patajengwa
Inahakikisha sana ni hawa hahagachirwe.
kwa sababu ya wateule nilio.
Ukugira ya bantu barana batora.
Bwana asifiwe.
Enoko agongo.
Wewe umewekwa wapi?
Uganichakiri kinoko.
Aliyetengwa kwa ajili ya Bwana hawezi kudanganywa.
Ora horo kule inoko. Tatore kung'inibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko agongo.
Tusiwe watoto katika huduma, wale ambao tunanaswa na mtego wa shetani.
Toke kwa bana kuruma. Bana tukunaswa ni misango mikire.
Lazima tusimame katika neno, lazima tusimame katika nafasi, lazima tusimame kama tuliotengwa, tutengwe na Kristo na tufanye kazi ya Mungu ambayo tumeitiwa.
Lakini tuimere kuing'ana. Lazima tuing'ane kumagayo. Lazima tuimere kama ratohoro. Tohoro inoko. Na tukore gasi inoko.
Bwana asifiwe.
Enoko agongwe.
Lazima tuelewe kazi ya Mungu tunayohitaji kuifanya.
Lazima tuelewe. Egasi inoko tu tunakogikora.
Kuna wengine ambao wametengwa kwa kazi ya Mungu,
Abandi bali bali ahora ne gasi inoko.
lakini wamerudi nyuma kwa sababu ya mtego wa shetani, kwa sababu ya mtego wa Ibilisi.
Lakini balingire nyuma. Gukugira yemetego gisambo. Gukugira yomotego gora bisambo.
Biblia inasema kwa sababu ya hili nitalijenga kanisa juu
Limuma yagamba. Gukugira yaliyo. Nindahagachi kanisa igoro.
ya mtumishi wa Mungu,
Iga igoro yuko mukora mewona.
juu ya mtumishi wa Mungu aliyejua.
Igoro yomukora mwe nokora manyerwe.
Ni kwa nini Bwana alisema ataijenga kanisa juu ya mwamba?
Ning'aki noko amanyiriga na akore gasi ahagachi nyumba igoro igana.
Ni kwa sababu mtumishi wa Mungu alielewa wakati alipokuja.
Ngukugira mukarame ono iko na iguri ahukuracha.
Wakati ambapo unakuwa na Roho wa Bwana,
Nkago nankoro horeo.
Mungu anaweza kukutendea mambo makubwa.
Enoku na nagukore mang'ana manene.
Mungu anaweza kukuondoa mahali ulipo hadi kiwango kingine, atakuweka kiwango kingine.
Enoku na nakurusia ase aroringi. Na yagotore ase hande.
Watu wanakosa kwenda viwango
Abantu babura y'ibiwango bindi.
kwa sababu ya upotofu wao wenyewe,
Gukugira yugusira kwa babyene.
maana wamekuwa watoto katika huduma.
Gukugira babaye bana kuhuduma.
Wao wananaswa na mtego mdogo.
Babaragotwa ni mitego imike.
Lakini nataka nikwambie, tusikubali kukamatwa na mtego wa Ibilisi,
Lakini ndatunangotebe. Tonge kwanza kugotwa ni mitego imike.
lakini tukubali kukamata mitego ya shetani.
Lakini bwana tuanze kugota imisambo.
Tukubali kuangusha mitego ya shetani.
Tuanze kugusa imitego gisambo.
Tukubali kuangusha kila mapepo.
Tuanze kugusa kila masambo.
Tukubali kutengwa na Yesu.
Tuanze wiki kohoro inoko.
Tukubali kueneza injili ya Bwana.
Tuanze kugenda ingana inoko.
Tukubali kueneza injili ya Kristo na tufanye kazi tuliyoitiwa na Mungu, na tutafaulu katika maisha.
Tuanze gukora imirimo inoko. Na tukore gasi yotabirikiro inoko. Na wiki mtorachitwe bwe.
Bwana asifiwe.
Enoko agongwe.
Kuna kitabu kingine. Kanisa ni jengo la kiroho, sio nyumba tunayokutanikia.
Ekanisa na mahanga achoka kibonkoro tinyumbera tugusikanira he.
Mahali hapa tunapokutania kwenye kivuli
Aseno tugusikanira gukirire.
sio kanisa,
Ti kanisa he.
lakini kanisa lenyewe,
Ige kanisa inyene.
kanisa iko ndani yako.
Ekanisa wiki monse awerenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko agongwe.
Naona kama watu wameanza kuenda,
Ndamabiki abantu bawansiri kuya.
ni kwa sababu hawajijui kwamba wao ni kanisa.
Ngukugira tebe manyinga boni ekanisa he.
Kwa sababu Petero alitambua Mungu,
Ngukugira Petero namanyire enokwe.
ndipo akamwambia hayo.
Ewakamotebya mang'ana gayo.
Alikuwa.
Kiroho huyu Petero.
Naringi kibunkoro.
Petero alikuwa kiroho.
Petero naringi kibunkoro.
Ndio maana Bwana akamwambia, nitajenga juu yako.
Ndio maana noko kamutebya noranda chigoro yao.
Ukimwamini Mungu na ukiwa kiroho
Ndanyoro muhamirire noko. Hano ndanyoro ringi kibunkoro.
na ukitengwa,
Na wiki otengerwe.
Bwana atajenga ndani yako.
Enoku na agache ndani yao.
Utakuwa ukitembea, Bwana amejenga ndani yako.
Norayo agende noko agache ndani yao.
Kuna watu wanatembea hawana Mungu,
Abantu baba baragenda tibana enoko.
wanatembea Roho wa Bwana hayumo ndani yao.
Baragenda nkoro enoko iterege ndani yako.
Hawa watu wanayumbishwa na shetani.
Abantu bano barayobishwa n'ibisambu.
Ndio maana unasikia neno linasema
Ndio maana ukigweng'anera gamba tonge kuba abana.
tusio watoto. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa watoto kiroho.
Kubayo bantu bonsi baba abana.
Watu wengi wamekuwa watoto kiroho.
Ababa babana kibonkoro.
Ndio maana mnaona kazi ya Mungu haisongi.
Ayo mukuma yasi no kibosonga.
Ndio maana watu wanaona kanisa la Bwana halisongi.
Ayo mukuma kanisa ino kutewasonga.
Ni kwa sababu ya utoto.
Kukugira yobona.
Lakini ukiwa mtu mzima, Bwana atajenga juu yako mwamba ambao hautatingizika.
Lakini nanyo ringi omuntu mugima. Enoku na agachi igoro yao iwamba. Ora wiki utachosi
Majaribu yanapokuja juu yako, hayawezi yakakutingiza, hayawezi yakakutoa kwa neno, hayawezi yakakutoa kwa huduma, maana umejengwa katika Bwana.
hata wiki amajaribu gachi igoro yao. Tigarakora kugusingisa. Tigarakora kukurusha kwa ng'ana. Tigarakora kukurusha kwa huduma. Maana wimiriwi mikonoko.
Maana wewe ni mtu wa Mungu, maana wewe umekomaa kiroho.
Maana wewe muntu enoko. Uye no muntu wakoma kibunkoro.
Mtu aliyekomaa kiroho hawezi kutingizwa, hawezi kusongezwa, anasonga na neno.
Omuntu orakoma kibunkoro. Tagatora wiki kusingisa. Tagatora kusongiwa. Ngosongali neng'ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko ahwangwe.
Kwa hivyo ni heri kukaa katika Bwana.
Wayo bwana heruwe. Owikale hali noko.
Biblia inasema, wacha tuangalie katika Mathayo kwa sababu ya muda.
Imuma amba. Tigatuma ere Mathayo. Gukugira wiki umuta.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16 mstari wa 8.
Tuangalie vile Bwana alivyomzungumzia mtumishi wake.
Tigatuma ere inoku ya kiasimanche no mwana mirimo wae. Mathayo 16:18.
18.
Biblia imeandikwa, tigarakora kugusingisa.
Hawezi akakutingiza, hayawezi akakutoa kwa neno, hayawezi akakutoa kwa huduma, maana umejengwa katika Bwana, maana wewe ni mtu wa Mungu, maana wewe umekomaa kiroho.
Tigarakora kukurusha kwa ng'ana. Tigarakora kukurusha kwa huduma. Maana wimiriwi mikonoko. Maana wewe muntu enoko. Uye no muntu wakoma kibunkoro.
Mtu aliyekomaa kiroho hawezi kutingizwa, hawezi kusongezwa, anasonga na neno.
Omuntu orakoma kibunkoro. Tagatora wiki kusingisa. Tagatora kusongiwa. Ngosongali neng'ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko ahwangwe.
Kwa hivyo ni heri kukaa katika Bwana.
Wayo bwana heruwe. Owikale hali noko.
Biblia inasema, wacha tuangalie katika Mathayo kwa sababu ya muda.
Imuma amba. Tigatuma ere Mathayo. Gukugira wiki umuta.
Mathayo 16 mstari wa 18.
Mathayo 16 mstari wa 8.
Tuangalie vile Bwana alivyomzungumzia mtumishi wake.
Tigatuma ere inoku ya kiasimanche no mwana mirimo wae. Mathayo 16:18.
18.
Biblia imeandikwa, nami nakuambia
Na mimi na ningu gotebyange
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga,
wenu urenge Petero na iguru yorotare rono nenda hagaje kanisa yangu
wala milango ya kuzimu haitaishinda.
emirango genogerengeke kuzimu tegeratore
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
ndakuhe rusunguro rubugami bukuria
na lolote utakaloliomba duniani, samahani, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani
rire ryonse urasabe rire ryonse urabohe ndanore riboherwe na rire ryonse ora igore
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
neno ratachore hano ratachore hata kuriova
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
nkehayo bene abatebiri abana
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Petro.
tagacha batebi muntu wonsu igana Petero. Bwana asifiwe.
Inoko
Biblia inasema Bwana akikuchagua
imume agamba hane nuku akohora
ajenge ndani yako,
akore egasi ndani yao,
ajenge ndani yako,
ahagache ndani yao,
hakuna chochote Inuka kinyume na wewe,
Ikio kili kyonse kiracha kimo kiguru yao
maana Bwana amejenga ndani yako.
wikumire no kwagachire ndani yao.
Kuna watu wamejengewa huduma,
Abantu babo bagachire huduma,
kuna watu wamejengewa madhabahu yao,
abantu bale bagachire makingi gabo,
kuna watu ambao wamejengewa utumishi,
bagachire gukora mirimo babo,
kuna watu ambao Bwana amejenga ndani yao,
bagachire ndani yabo ni noko
wamepewa karama.
bahaye wiki bihano
Bwana sasa yuko ndani yao, amejenga ndani yao, amewapa huduma, anataka hizo huduma zifanye kazi.
enoko iki ndani yabo agachire ndani yabo abaye gukora mirimo aratuni chuduma cyo chikorenga atunangotebwe
Nataka nikwambie, wakati Bwana amejenga ndani yako, hata milango ya kuzimu haitawezekana juu yako.
kagenoko agache ndani yabo ati milango gekusimu egeratore iguru yao
Wakati ambapo umesimama na Mungu, milango ya mapepo na majini haitakuwa na uweza ndani ya maisha ya familia, ndani ya huduma ulio nayo.
kaumire noko emilango gibisana tigerabe no iguru irimenyereo iguru irimenyereo ukukora
Katika huduma yako, neno la Bwana linasema ukifunga itafungwa, ukifungua itafunguliwa.
igano koragamba yani ufuna ayo iguru.
Maana una ufunguo wa kufungua huduma yako na kuifunga huduma yako.
Okuwa nokufunga nokuboa wiki huduma yao
Bwana asifiwe.
inokwa wongwe nomanyirika ngonobotola
Unajua uko na mamlaka, unaweza kujifungia mwenyewe huduma
nora noratore wiki kwibohera huduma yawe mwene
na unaweza kuifungua.
na wiki tena noratore kugigoro hano tulingi
Hapa tulipo kuna mtu ambaye Bwana anazungumza naye.
omuntu aule noko asumanchire nawe ikanisa nuwe
Kanisa ni wewe. Mungu anaongea na mtu ya kwamba unajua
inoko arasumancha n'omuntu igana nyuri nomanyire
unaweza kufunga huduma yako mwenyewe.
nomanyire iga norakore noratore gukobutachura omwene nokuboha omwene
Unaweza kufunga huduma,
noratore koboha huduma noratore gutachora huduma
unaweza kufungua huduma, unaweza kufunga unabii,
noratore kuboha obunabii
unaweza kufungua unabii, unaweza kufunga huduma ya mahubiri
na wiki noratore kuigoro noratore kufungia huduma ya kuhubiri
na unaweza kufungua huduma ya mahubiri.
na wiki noratore kuigura huduma ya kuhubiri maana tuna wigure ndani ya uwe
Sasa nataka ujiulize katika ndani yako, wakati Bwana alijenga ndani yako, wakati alijenga juu yako, kama vile alijenga kwa Petero, ni kitu gani Bwana alikupea?
aliloko agache ndani yao aliloko agache iguru yao ila agache pale Petero kinoko akohaye
Ni kitu gani Bwana aliona?
kinoko aroche
Yesu aliona kwa Petero ya kwamba alikuwa na roho ya kuona, akaona akamtambua Yesu ya kwamba huyu ni Yesu anakuja.
Yesu aroche ale Petero igana enge na nkore yakomaho akamanya akamumanya inoko izono Yesu aguche
Unaweza kufungua huduma, unaweza kufunga unabii,
noratore gutachora huduma noratore kubaha obunabii
unaweza kufungua unabii, unaweza kufunga huduma ya mahubiri
na wiki noratore kuigoro noratore kufungia huduma ya kuhubiri
na unaweza kufungua huduma ya mahubiri.
na wiki noratore kuigura huduma ya kuhubiri maana tuna wigure ndani ya uwe
Sasa nataka ujiulize katika ndani yako, wakati Bwana alijenga ndani yako, wakati alijenga juu yako, kama vile alijenga kwa Petero, ni kitu gani Bwana alikupea?
aliloko agache ndani yao aliloko agache iguru yao ila agache pale Petero kinoko akohaye
Ni kitu gani Bwana aliona?
kinoko aroche
Yesu aliona kwa Petero ya kwamba alikuwa na roho ya kuona, akaona akamtambua Yesu ya kwamba huyu ni Yesu anakuja.
Yesu aroche ale Petero igana enge na nkore yakomaho akamanya akamumanya inoko izono Yesu aguche
Wakati Yesu alijenga mwamba juu yako, alikuona wewe una huduma gani?
kaka Yesu agachire mwamiguru yao akoruchuwe huduma kionayo enoko ang'ongwe ibone huduma hiyo igabosihwere
Bwana asifiwe. Na hiyo huduma je, iko? Ni swali kwako, hiyo huduma ipo?
ndio nilibuli halo huduma bado
Hakuna mtu aliyewekwa duniani hapa
taura toro hansi hano he kukwikala ibitumbe bene
kukalia viti, ila kila mtu aliwekewa huduma ya kufanya.
ila kila umuntu atulile kihano kene
Maana Biblia inasema akamchukua Ibrahimu kutoka kwao, kutoka kwa jamii yao, kutoka kwa nchi yao, akampeleka kwingine kwa ajili ya kuanzisha taifa kimungu.
mani mume aragamba akamwimika Ibrahimu kukura hariho kukura bukayabo kukura kibara kebo akamwira ahandi kukugira yokuwansa wike kibara kenokwe enoko ahongwe hano waturu hano hano waturu nenokwe
Bwana asifiwe. Ulipowekwa hapa, ulipookolewa na Mungu, Bwana alitaka utengeneze taifa.
inoko
Funga basi kitafungwa, lakini ujue baraka ya Mungu haiwezi ikashuka juu yako, maana umefunga vitu vya Mungu.
Lakini nanyora kiboha. Bono keraboho. Iki manyigi kibara kinoko. Iki terasi kerehi. Ukugira wabo hayuduma.
Bwana asifiwe.
Inokwa wangu.
Ukifunga hakuna baraka,
Nanyoro bohere. Maita birotegawe.
maana umefunga mwenyewe.
Ukugira bohere mwana.
Lakini Biblia imesema, mimi nimekupa uwezo na ufunguo,
Lakini mume gamberiga. Uningo ayobo ubutora no chifunga.
kile chochote utakachokifunga hapa
Kiri kyonso alifanya sehemu.
na juu kitafungwa, utakachokifungua kitafunguliwa.
Negoro kerabohe. Nakirora igore. Nkire igore.
Mpendwa, usifunge huduma ya Mungu,
Omwancho wange koboye huduma yino.
itafungwa mpaka mbinguni.
Nera bowe mpaka igoro.
Utakaa kama mtu ambao haueleweki, unawabe kama muchuru noranyora genda kimuchuru, maana umefunga huduma ya Mungu.
Noraikare kama omuntu otaimanyire. Norabe omuntu mukangi. Utakuwa unatembea kama mjinga. Ukugira wabo huduma yenu.
Kama umepewa huduma ya kuimba, weka viwango vya juu.
Nanyoro hayo huduma ya kubina. Tatule viwango vya
Toka mahali ulipo, mwambie Bwana, ninataka niutoke katika hiki kiwango, nataka niende kiwango kingine ambacho ni kiwango cha juu, kiwango cha mataifa.
Nayo asaro Tafuta Natuna viwango vingi. Viwango vingi. Kiwango kila kitu. Kiwango kingine.
Kama ni kuhubiri, mwambie Mungu, nataka nitoke katika kiwango nilicho, nataka nihubiri mataifa.
Ifi ya kuhubiri. Ndaseme no. Nasuna ni Ihara ningi. Katuna hubiri Nokwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuweka viwango vyako juu.
Taitabiri. Otuli viwango vya igoro.
Biblia inasema alikubali kupanda ama kujenga
Imume nagamba. Aitabiri kuagacha
juu ya mwamba ambao unaitwa Petero, kwa sababu alielewa, kwa sababu alijua, kwa sababu alifahamu ya kwamba yeye anamjua Mungu.
iguru mwamba wakubwirwa Petero. Ukugira naelewere. Ukugira na manyere. Ukugira na atambue. Ila wana manye yenokwe.
Kuna kitu kingine ambacho nataka niongelee juu ya wanachama wa Yesu.
Ekintu kindi kira tunasumanchi igoro na wiki na wanachama benokwe.
Watu wa Mungu lazima wakubali kubadilika.
Abantu benokwe lazima wikuitabiri kuchinja.
Namba 1, wakubali kubadilika.
Kintu gekamwe witabiri kuchinja.
Mtu ambaye ni wa Mungu akubali kubadilika.
Omuntu ura waringi wenokwe ngwitabiri ari kuchinja.
Wacha kukaa kama ulivyokuwa zamani.
Tasiya wikara kyara warenge.
Watu wanakaa vile walivyokuwa zamani.
Abantu barikara kyara barenge kare.
Wametoka kwa Ibilisi,
Barule kurisambo.
wamekuja kwa Mungu, lakini ukimwangalia matendo yake bado yuko kwenye Ibilisi.
Bachere hali enokwe. Lakini alomba maema makore gae. Bado kurisambo wake.
Na ukienda kwa Mungu bado yuko kwa Mungu.
Nanorai hali enokwe. Na wiki kondo kwihware.
Ni heri kuamua na ufanye kazi ya Bwana.
Neheri omo utabiri. Osisiro kole gasinoko.
Namba 2,
Egento kabiri.
uchukie dhambi.
Orege maraga.
Lazima uchukie dhambi, mtu uliyeokoka.
Lazima iki orege amaraga. Omuntu oro witabiri no.
Kitu kingine, umpende Kristo.
Egento kende. Omuhanche noko.
Kitu kingine,
Egento kende.
umwabudu kwa moyo mmoja. Abudu Mungu kwa moyo mmoja.
Witabire noko kwa moyo womo.
Lazima unapomwabudu Mungu
Lazima wabudu noko nga kumwabudu.
umwabudu kwa moyo mmoja.
Umwabudu kwa moyo gomwe.
Ujue kwamba Mungu anaweza
Omanyige noko ingotolale.
na Mungu ataweza na Mungu atatenda.
Nenoku naratole. Enoku narakore.
Nataka nikupe hapo neno hili.
Lakini akoyoye ngane.
Kitu kinachosababisha watu wa Bwana waanze kucheza na neno la Mungu, ama watu waanze kucheza na madhabahu ya Mungu,
Egento kira kigukora. Abantu bino kubanza kubaye ngana yono. Abantu banza kubaye na makore geno.
ni kwa sababu hawaelewi, hawajielewi wenyewe.
Ukugira tebakongora. Ukugira tebakwisusura byene.
Ukikosa kujielewa, madhabahu haitakufanyia.
Abero taisusuri. Amakenge tegara gukora.
Ukikosa kujifahamu, madhabahu hayatatenda juu yako, maana haujielewi.
Nabero taisusuri. Amakenge tegara iguru yako. Ukugira tisusuri.
Usipojielewa, hakuna mambo mazuri juu yako.
Nabero taisusuri. Emamana ame iguru yako.
Lakini ukijielewa, lazima Bwana atafanya.
Lakini aliye Kirisako kumfuatira kile.
Ukitaka uone mtu ambaye anatembea,
Hano watu ruma muntu urinokora ukoro.
kitofu chake kimeshikanishwa na Mungu.
Iki obukeke gotanibwa nenokwe.
Bwana asifiwe.
Inokwa gongo.
Haleluya.
Amina.
Ni kama vile unaweza kukaa katika nyumba ya baba yako,
Keana nanywe wikae kunyumba yao.
nyumba ya baba yako, boma la baba yako, ploti ya baba yako,
Nyumba ya sawenu. Umugi wa sawenu. Uburoti wa sawenu.
Kaisa wenyu.
Je, ukimwomba urithi atakupea?
Hano ramusabe wikiri ntobeo narakwe.
Jamii atakupea?
Narakwe
Maana unamtukana.
Ukugira nkomotokowe.
Kwa hivyo ukimtukana Mungu, ukitukana madhabahu uliyokaa,
Oibono komotoke noko. Ogotuka madhabahu gara wikareri.
hayawezi akafanya, maana haujaunganishwa.
Tigarakorehe. Ukugirwa toragotani bwahe.
Bwana Yesu asifiwe.
Enoko agongwe.
Haujaunganishwa.
Toraunganishwa he.
Kwa sababu ya muda,
Ukugira yumuda.
nataka niongee jambo la mwisho
Na tunansuma nchingano ya mwisho.
ambalo inasemekana kwamba ni serikali yake.
Ile kugambika. Iga ni serikali yayo.
Katika kitabu hicho tulikuwa tunasoma wanachama wake ni Wakorintho wa pili 6:17, hiyo hatutasoma juu ya kubadilika,
Abakorinto ba kabere.
6:17 hadi 18.
Isansa 18 ukwenda 18.
Tunaingia kwenye kitu inaitwa serikali yake.
Turasoma ikitani ya serikali yaye.
Nataka tusome Matendo ya Mitume
Tusome amakoreko ga mitume.
6:1 hadi 5,
Isansa imwe uko kirisano.
kwa sababu hii mambo ni mengi.
Ukugira mang'ana gayo n'amahanga.
Hapo ndipo tutafika.
Hayo hotorahikira.
Matendo ya Mitume 6:1 hadi 5.
Amakore ga mitume hiyo.
Tunataka tuangalie jambo hii. 6. Matendo ya Mitume 6:1.
Biblia imeandikwa. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
Ngakira abana bega bare kuongezeka upenzi.
palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi
Barenge kunong'oneka Abayahudi.
wa Kiyunani Waebrania, kwa sababu waliwasahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tena shaka wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Yes, Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema wakati watu walipoongezeka,
Imumeragamba nkaba abantu balingi kuya bariyengeye,
kuna watu wengine walisahauliwa.
abantu bandi mbebewe bani usikorere amakore gayoyiga
Kwa hivyo siku ya leo katika hiyo Matendo pia inazungumzia habari ya watu waliofanya kazi ya Mungu, na Biblia inasema Paulo akawa anasema wasalimie kina watu ambao ninawajua ni wapenzi wangu kwenye imani, kina Klementi.
erasumanchera abantu bamakore gasinuka ningumumeragamba ni Paulo aragambe tabakenya abantu bamane n'abahantu benuko ewiki babo kimetio ing'ana iragamba abantu benuku bakebwa ubibona webwa noragambiga webwa enokwagongwa
Na Biblia inasema watu wa Bwana wakasahauliwa. Sasa ukisahauliwa utasema umesahauliwa. Bwana asifiwe. Unaweza kusema nilikuwa na kipawa
noratore kugambiga narenge nekihanga lakini tebaroche enokwagongwa urusiko runo rero
lakini hawakuona. Haleluya. Katika leo hii kuna kitu ambacho Bwana anataka kwako.
ekintu kiri nokwara tuna ndani yao
Kuna kitu ambacho Bwana anataka juu ya maisha yako.
ekintu nkio kiri nokwa gutuna kwimenya leo nekintu kiri nokwa kurigia kwimenya leo lazima ukimo kisisore
Na hicho kitu ambacho Bwana anatafuta katika maisha yako lazima ukijue. Wakati ambapo utafahamu na Mungu atafanya.
nkabo nacho kisisore ninokunarakore
Wakati ambapo utakifahamu na Mungu atatenda.
nkabo nacho kisisore ninokuna
Wakati ambapo utakubali Mungu atafanya.
hano nacho itabiri inokunarakore imumeragamba
Biblia inasema wakati ambapo Biblia inasema katika Matendo
Matendo ikebene
hiyo ambayo inazungumzia 2:44, Biblia inasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja kwa vitu vyote shirika.
esmanchibere mweru na bonsi bari bakumira barigasa ku bantu bonsi kushika enokwagongwa bono lero rono turatumye kanisa
Bwana asifiwe. Leo hii nataka kanisa ambao wanakuwa katika ushirika na vitu vyao,
bara bakuba kubugoteiri ni bintu
sio wale watu ambao wengine wanavuruta kwenda hapa wengine hapa,
tebara bakuruta kuya hano n'abandi barauta hano
lakini ni wale wako na umoja.
lakini bara bana ubumwe inokwagongwa
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
inokwagongwa bamuri
Naona watu wamelala.
lucha abantu baraye kwira inokwagongwa
Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Bwana anazungumza nao
abantu bari nokwa usumancha nabo kumabasomo
katika mchana huu.
Kuna mtu ambaye anahitaji kutembea katika uwepo,
Omuntu garura gutunagende ku bumu bw'enoko.
Na huyo mtu ndiye Bwana atajenga juu yake.
Na omuntu yuli wenoko aragachi
Na kuna watu wanasema nataka nifanye kazi.
abantu bakora na tunankore nokwe gasi.
Hao ndio Bwana anataka ajenge juu yao.
Bayo bwenoko agutunagachi.
Kuna wengine Bwana wanasema nataka niweke kiwango changu kiwe kiwango cha juu.
Abantu bali barakwambiga baratuna batoli biwango bya iguru.
Hao ndio Bwana anataka ajenge juu yao.
Bayo bwenoko agutunagachi.
Simama juu kwa miguu yako.
Kumera ku maguru gawe.
Wakati tunamwabudisha Mungu,
Kaka tukumbenere noko.
jiulize wewe kiwango ulipo ni chako.
Taibuli omwana. Wase harulingi na hao.
Mahali ulipo saa hii ni pako.
Harulingi sasio na hao.
Je, unastahili kukaa hapo ulipo?
Usiwa tunaobayobe.
Jiulize katika moyo wako, mahali ulipo ni pako.
Taibulie ku moyo go. Ase harulingi na hao.
Umetosheleka hapo?
Usiwalizika na hao.
Umetosheleka na hapo ulipo?
Usiwalizika na hayo
Ama unahitaji viwango vingine?
Usiki kutunuli viwango vingi.
Kama kuna mtu anahitaji viwango vingine, Bwana atajenga juu yako.
Na omuntu aratuli Ino
Na kuna vitu vinaenda kufanyika, na kuna viwango vinaenda kubadilishwa, vinaenda kusonga hatua kwa hatua.
Ibintu byerakola.
Mungu anaenda kuleta viwango vingine katika maisha yako. Viwango ulivyokuwa navyo vinaenda kuondolewa. Bwana analeta viwango vya juu ambavyo ni vya kimungu, navyo vinaenda kufanya kazi katika maisha yako, katika huduma yako. Viwango vinakuwa juu, vinaenda kubadilishwa. Kama ulikuwa umedharauliwa, dharauliwa inaondoka. Unabaki na Mungu anatenda maishani mwako.
Watu wa Mungu waweke
Baba, weka viwango yako Bwana. Baba, weka viwango hizo katika jina la Yesu Kristo. Waguse siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Waguse siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Waguse siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Waguse kwa jina la Yesu. Wakapokee, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapokee. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakuita Bwana, ukajidhihirishe katika maisha yao kuanzia sasa Bwana, waweke katika viwango vya tofauti. Ni wakati wako Mungu, ukajidhihirishe ndani ya maisha yao, maana neno lako linasema wakati ambapo Petro aliyokujua ya kwamba wewe ndiye Yesu, akakwambia ya kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Baba, ulimwambia ya kwamba nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu na halitatingizika. Baba, katika jina la Yesu, jenga juu yao, jenga juu yao katika jina la Yesu, jenga juu yao, jenga juu yao, kila vyote vilivyosimama kinyume nao Baba, vikaondoke katika jina la Yesu, kila laana zote Baba zikaondoke, jenga juu yao kwa jina la Yesu, jenga juu yao kwa jina la Yesu, jenga, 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 kwa jina la Yesu, jenga juu yao katika jina la Yesu, jenga juu yao katika jina la Yesu, jenga juu yao katika jina la Yesu.
Viwango vya juu, viwango vya juu, viwango vingine kwa jina la Yesu,
Weka viwango vingine katika maisha yao, weka viwango vingine juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Fanya operesheni Bwana, viwango vya juu katika maisha yao, ukatengeneze njia Mungu, ukarejeshe Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa kurejesha, rejesha tena Bwana, sawa sawa na neno, Yesu, wewe ni Mungu. Baba, hakuna mwingine kama wewe. Baba, nimeshuka mbele zako. Baba, nimenyenyekea chini yako. Naomba neema yako Bwana, naomba kibali chako Mungu, jidhihirishe ndani yao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova.
Wewe ni Mungu. Baba, watu wako ni mikononi mwako. Mungu wahamishe waweke sehemu nyingine, viwango vya juu. Wamekubali ya kwamba.